Hey guys, right now tuko live na for now tunakuja tofauti kidogo na vipindi vilivyopita. Leo tunakuletea kipindi ambacho kinaenda kwa mahusiano. Hivyo basi, kama una changamoto na chachu ya kutaka kujua mahusiano ya nini na kinahusiana na nini, basi ungana nasi na hapo hapo ulipo, usipeleke mbele, usirudi nyuma, wala usiweze kubadili chaneli yako. Angalia kipindi hichi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua mahusiano haya yanahusiana na nini na kwa nini kikawa kipindi cha mahusiano. Naamini kwamba na nakuahidi ukikaa na kuangalia na kusikiliza kwa umakini, basi utaelewa mambo mengi na utajifunza vitu vingi zaidi. Hivyo basi usisahau kuungana nasi kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Huu ndo mwanzo wa kipindi chetu. Kama unavyoweza kuona ndo kwanza tunaingia mtaani. Hivyo basi kaa hapo ulipo, endelea kufuatilia chaneli yako, angalia kipindi chako ili uweze kuona kipi ambacho leo tumekuletea, au sio bwana? Bila kusahau mimi mtangazaji wako K Mpole toka Mpole TV, lakini bila kusahau nyuma ya kamera yuko ndugu yetu bwana Lufa Mtu Imara au Lufa Mtumbadi, hajawahi kufeli kwenye kitengo chake. Kaka Lufa, beba kamera, twende mtaani tuwaletee ulimwengu mambo yaliyomo ndani ya ulimwengu huu wa kisasa zaidi, au sio bwana? Twenzetu. Majina naitwa Mpole, mtangazaji toka channel ya Mpole TV ambayo inapatikana YouTube, Instagram pamoja na TikTok. Sijui mwenzangu anaitwa nani?
Abigail.
Habiga Abigail.
Abigail. Mm.
Eh bwana, hili jina ndo leo nalisikia. Naonekana sio mwenyeji wa huko eh?
Ah, ni mwenyeji.
Sio mzaliwa lakini.
Eh, sio mzaliwa wa huku.
Ah, hapo sawa. Maana hili jina kwa huku kidogo utakonichanganya. Okay. Issue moja naomba nikuulize.
Mhm.
Kwani umeolewa?
Ndiyo.
Unaishi kwenye ndoa?
Mm.
Una muda gani na mmeo?
Mm. Sio muda mrefu sana.
Muda gani?
Kama miaka 2 hivi.
Kama miaka 2.
Mm.
Hongera sana.
Asante.
Wewe umewezaje kupata fursa au bahati ya kuweza kuingia kwenye ndoa? Maana kwa mabinti wa leo mpaka kusikia anaolewa au anaishi na mtu kuna changamoto kidogo, kwa sababu wengi wamekuwa tofauti na CV zao zimekuwa za tofauti ambazo haziwezi kumshawishi mwanaume mwenye malengo kuweza kufanya maisha na yeye. Wewe umeweza wezaje mwenzetu?
Ah, kikubwa hapo inatakiwa uaminifu. Ukitaka kupata mume, muda ukifika wa kuolewa inatakiwa uaminifu sana. Sio uaminifu tu. Pia ili upate kupata mwanaume sahihi, inatakiwa utumie muda mwingi uombe sana. Maana huwezi ukasema uwe mwaminifu bila kufanya maombi. Inatakiwa umshirikishe Mungu ndio unapata mwanaume ambaye ni sahihi.
Okay. Kwa hiyo ukimshirikisha Mungu unapata mwanaume sahihi na uaminifu.
Eh, na uaminifu juu.
Lakini kikubwa kinabebwa na nini? Tabia yako, si ndivyo?
Uaminifu, yaani hapo hata kama tabia, yaani ukiwa mwaminifu na maana tabia zingine zote zinatoweka. Kinachobaki kwako ni uaminifu tu kwa mtu ambaye unamkubali. Alafu ili upate mwanaume wa kukuoa, cha kwanza mimi ninachojua inatakiwa moja, usipende kwanza ukiwa na yule mtu usimuombe sana hela. Ukimuomba sana hela utakuwa umefeli sana.
Anakimbia.
Eh,
Eh bwana, shika hiyo point, umesikia eh? Ukihitaji kuolewa, ukiwa na mtu kwenye mahusiano, usidili sana na hela, utampoteza. Japokuwa alikuwa na malengo mazuri na wewe, sababu atakachoamini huyu ni mtu wa. Tuendelee kumsikiliza dada yetu, ndio
eh, ndio kama hivyo, hakuna lingine.
hakuna tena jambo lingine,
Yaani ukiwa mwaminifu, alafu unachozingatia usipende sana kuomba hela kwake. Ukiomba hela tu umefeli. Alafu sio kuomba hela tu, kinachotakiwa ufanye kingine ni kwamba pale ambapo ana shida inatakiwa umsapoti. Ukisha msapoti na yeye ukiwa na shida atakusapoti, ataona kwamba wewe huyu ndiye mtu sahihi. Nje ya hapo wewe anakusikiliza shida zako tu bila yeye kumsikiliza haiwezekani.
haiwezekani.
Anajua tu hata akikuoa maisha yatakuwa ni yale yale.
Mmeo ana rafiki?
Siwezi kujua kwa sababu ana marafiki, kwa sababu simfuatilii yeye aliko.
Aha, yani hana rafiki yule ambaye wewe unamjua labda toka mnaanza mahusiano, mara nyingi akiwa hata akija kwako anakuaga naye, muda mwingine hivi kama mmetokea mmekwazana kidogo, yeye akaja kama shemeji, moja mbili tatu.
Sasa kwenye ndoa hadi uyafikishe kwa mashemeji huko inakuwa changamoto. Hairuhusiwi ufikishe hadi huko kwa mashemeji, inatakiwa muyamalize nyie kama nyie. Mimi sijawahi shirikisha mtu yeyote, wala sipo tayari kumshirikisha mtu yeyote mambo yangu, sipokuwa nipo tayari kufanya mimi na yeye, kwa sababu sisi ndio tunaoishi kwenye ile ndoa.
Sawa sawa.
Eh,
Aha, nadhani kikubwa kama anavyoweza kuzungumza nimekuelewa sana kwamba haitakiwi kushirikisha watu katika mahusiano. Ina maana mara nyingi watu ndio ambao wana uwezo wa kuharibu, si ndio? Eh.
sana sana.
Aha, sasa we binafsi umewezaje kupambana pambana na haya yote mpaka mwisho wa siku ukaja ukatulia kwenye mahusiano?
Katulia kwenye mahusiano. Hamna, changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi, lakini changamoto ndio kujifunza. Usipopitia changamoto na maana huwezi ukajua maisha kwamba maisha ya mahusiano yapoje. Na huwezi ukasema eti na mwanaume leo huyo huyo kesho atakuwa huyo huyo, hapana. Yule yule atakuwa fundisho, utakayempata mwingine, utarekebisha yale uliyopitia kwa yule wa kwanza.
Ina maana kukosea ndo kujifunza, si ndivyo?
Sana sana.
Wanasema kuteleza sio kuanguka. Ina maana ukiteleza inuka, kuwa makini, utafika unapoelekea. Sawa sawa. Sasa kwa nini mabinti wa saizi wengi wamekuwa na tabia zile za leo akiteleza akaanguka anainuka, kesho pale anateleza anaanguka? Ina maana hakuna wanachojifunza, au ndo mfumo ambao wameamua kujitengenezea?
Sio mfumo tu. Kuna kitu ambacho mabinti saizi kipo kwenye akili yao ni kwamba hivi huruhusiwi kumfuatilia aliyekuumiza, lakini mimi najua hivi aliyekuumiza ndio inatakiwa ukumbuke yale ambayo umeyapata kwake. Maana kuna vitu ulivipata ambavyo vilikuwa positive na vingine vilikuwa negative. Vile ambavyo vilikuwa negative inatakiwa uvifanye viwe positive, ila vile ambavyo viko positive inatakiwa uvifanye viwe imara zaidi.
Ila wao wanashindwa kuelewa hilo.
Ukishindwa kuelewa hilo, kila siku ukipata huyu mkikosana, unaachana, ukumbuki tena, unaenda kwa mwingine, kwa sababu hiyo ni slogan ambayo umeshajiwekea tayari.
Sawa sawa. Bwana mtazamaji, hapo kama unavyoweza kuona maelekezo jinsi yalivyo, mhudumie tu dadangu, wala haina shida. Kama ulivyoweza kuona maelekezo jinsi yalivyo ya dada yetu, kwamba wanasema kwamba unapokosea ndio inatakiwa ujifunze ili usiweze kukosea tena. Lakini mabinti wa saizi wengi mmeweza kuwa katika mfumo ambao kukosea na kuteleza na kuanguka ndo desturi na mwenendo ambao mnaenda nao. Nadhani hii ndio inatengeneza changamoto, hata mwisho wa siku ukihitaji kuolewa usiweze kupata fursa kutokana na mazingira ya wewe unaona kawaida, lakini sisi tunaoona tunakuona mtu wa tofauti sana. Na ukae ukijua pia kuwa hakuna mwanaume ambaye anaweza kafika sehemu na kufikia kuanzisha mahusiano na mtu na kuweza kumchukua na kumweka ndani pasipo kujua tabia zake. Ina maana lazima atakutana na wenyeji wa eneo hilo, atawaulizia kuhusu sifa zako, zitakapokuwa zimemridhisha na kumfurahisha, ndipo pale atakapoweza kutengeneza mahusiano na kuweza kutimiza malengo alionayo juu yako. Lakini atakaposikia changamoto zingine tofauti, basi naye atakata mguu na malengo yale aliyokuwa juu yako atabidi hayavunje na kuangalia mkakati mwingine. Maana wanasema kosea vyote lakini usikosee kuoa. Hivyo basi yatupasa tuweze kulinda heshima yetu. Heshima ni kutokana na tabia na maisha ambayo umejitengenezea wewe mwenyewe binafsi, ndiyo anayekulindia na kutengenezea mazingira ya kuja kitu kizuri ambacho hujakijua. Wanasema kuolewa ni bahati, lakini kwangu naweza kusema kuolewa si bahati. Kuolewa ni vigezo vya wewe mwenyewe binafsi, kama una vigezo vya kuweza kuwa mama wa familia. Hivyo kujitambua, kujiheshimu, kujijali na kujitunza pia, na kujua nini unafanya. Au unakosea dada?
Hamna, uko sahihi.
Tuko sahihi eh?
Eh,
Aha, okay. Nyinyi kwenye ndoa mna watoto wangapi?
wawili.
Wawili. Mko vizuri. Ndani ya miaka miwili?
Sio ndani ya miaka 2, wewe jua tu wako wawili.
Ah, mko wawili.
Wako wawili.
Wako wawili.
Eh.
Sasa hapo nanichanganya.
Sikuchanganyi wewe, jua hivyo, haijalishi. Jua wako wawili.
Aha, au ndo ile uliteleza ulivyosimama ukutaka kurudia tena kosa.
Wako wawili. Wewe jua wako wawili, watoto wako wawili.
Mimi niseme asante sana dada yangu, umetupokea vizuri, umeongea vizuri na naamini kabisa kwa muelewa ameweza kujifunza vitu vingi. Niseme tu mimi nikutakie kazi njema na uwe na siku njema pia.
Asante.
Una mangapi ya kuweza kuwaambia wanaotutazama sasa hivi?
Ya kuambia kuhusu nini?
Ndio, wa kiume na wa kike pia, kuhusu haya mahusiano ya.
Kuhusu kwenye mahusiano. Mahusiano ni kitu cha heshima sana na ndoa ni kitu cha heshima sana. Unapoingia kwenye mahusiano inatakiwa uwe makini sana, kuna vitu vya kufanya. Na unapoingia kwenye mahusiano sio kila mtu ni mtu sahihi kwenye mahusiano. Inatakiwa unapoingia kwenye mahusiano fanya uchunguzi, kubaliane kama kuna changamoto kubaliane nazo. Maana kila changamoto una uwezo wa kuimudu. So Tuwe tayari unapoingia kwenye mahusiano, uwe tayari kwa kila kitu.
Sawa sawa.
Changamoto zipo na zina uwezo wa kudhibitika.
Bwana, asante sana. Mimi nikutakia siku njema dadangu.
Asante kwa.
Bwana mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kuona dada yetu kaongea mengi ya msingi, kwa hiyo yazingatie hayo, yashikilie hayo ili yaweze kukusaidia. Uwepo wetu sisi kama darasa la kuweza kutengeneza wewe na kukuinua na kukuamsha kifikra ili uweze kukaa na kufikiri. Pale ulipokuwa unakosea, hama sasa, anza kutengeneza misingi mipya. One day utakuja utushukuru. Asanteni sana.
Naitwa Karista Oscar Ngonyani au Karista Oscar Ngonyani au ukipenda unaweza ukaniita Shadia.
Unaitwa au ukipenda unaweza kukuita Shadia. Okay. Dada Shadia, mimi na maswali mawili matatu, sijui naweza nikakuuliza.
Luksa, unaweza ukaniuliza.
Aha. Aha, sawa. Swali langu la kwanza kabisa, kwa nini mahusiano ya sasa hivi hayadumu, yako tofauti sana na zamani?
Kwa saizi, yani vijana wengi, yani tunakuwa na mishe ambazo hazieleweshi. Kwa sababu gani naweza sema hivi? Unakuta mwanaume anaenda kumdate mwanamke, kipindi hicho huyo mwanaume hana kazi yoyote ambayo anafanya, kwa sababu ukimdate mwanamke kuna mambo mengi, inabidi huyo mwanamke umhudumie kwa kila kitu. Umeona, wanaume wengi wa siku hizi hawapendi kuhudumia wanawake. Umeona, especially ninavyoweza kusema hivyo, yani namaanisha unakuta mwanaume anamfuata mtoto wa kike afu anamwambia mimi niko yani nakupenda sana, niko tayari kukuhudumia kwa lolote, umeelewa? Afu hivyo vitu visiwepo, unakuta hampi kitu chochote, umeelewa? Na unakuta kabisa mwanaume anaweza akasema anaenda kumdate mtoto wa kike, afu kipindi hicho ana mahusiano mengine, au anaenda tu kwa lengo tu labda la kumtamani yule mwanamke, anakuwa hana mapenzi ya ukweli, labda naweza sema hivi. Na mapenzi mengi siku hizi yanaharibika pia na kwa watoto wa kike. Watoto wa kike wengi wanapenda kudate na mtu ambaye ana pesa labda, ana muonekano. Unakuta huyu mwanaume ambaye anaenda kumdate, kumbe labda maskini anaweza akaenda tu akawa na lengo la kumtamani kwa siku moja, afu na mwisho wa siku akamalizana. Na unakuta mwanamke anaenda anazama sana, kumbe huyo mtu anakuwa labda wa kupita tu.
Aha, yaani kwa maana ya kwamba kingine kinachotuponza au kinachowaponza mabinti wa sasa ni tamaa, si ndio maana yake?
Ndiyo,
Kwamba akiona sehemu pana pesa nini anajua basi kila kitu pale nitakachohitaji nitapata kwa wakati, pasipo kuangalia mapenzi na upendo wa kweli, si ndivyo?
ndiyo,
Aha, sawa sawa. Lakini kikubwa nini ambacho kinapelekea kuvunjika zaidi? Maana umezungumzia kwamba mtu anakuwa kama mwanasiasa, si ndivyo? Ambapo anahitaji kitu, maneno anakuwa mengi, lakini akishaingia baada ya kampeni kuisha, basi inakuja kuonekana yale yote utekelezaji hafifu. Kwa hiyo nahisi hiyo ndo changamoto kubwa ambayo inafanya mahusiano sasa yashindwe kudumu.
ndiyo. Kwa sababu yani kwenye maisha ya siku hizi wengi wanapenda kufeki, hawako yani kwenye ukweli zaidi, wanapenda kudanganya. Kwa hiyo kama mtu anakuwa anaingia kwenye mahusiano na mtu, anajua kabisa pale naweza nikapata kitu fulani, labda naweza nikapata mapenzi ya kweli, afu anakuja akaona tofauti, hicho ndo kinakuwa cha kwanza kumkimbiza mwanamke au mwanaume.
Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia mazingira ya haraka ni kwamba kinachotuponza ni muonekano wa nje pasipo kujua uhalisia wa maisha ya mtu. Na vipi kuhusu wale ambao wako serious na jambo, ambaye anakuja anakuelekeza ukweli kuwa bwana, mimi nakupenda na nahitaji kuwa na wewe, lakini hali yangu kiuchumi iko moja mbili tatu, na mwisho wa siku wewe ukamkubali, lakini bado mahusiano yakavunjika.
Wanawake wa siku hizi wengi tunapenda pesa au wengi wanapenda pesa. Unakuta mwanamke yani kwanza hapendi kujishughulisha, anategemea labda naweza nikawa na mwanaume fulani akanipa pesa, na unakuta labda mwanaume huyo kiwango cha hiyo pesa labda au pesa ambayo anahitaji mwanamke anakuwa hana pesa, yani inaweza ikasababisha mambo mengi sana kwenye mahusiano, kwenye kuvunjika.
Aha. Kwa hiyo changamoto kubwa ni pesa, ina maana pesa ndio inabeba kila kitu. Sawa.
Mtazamaji, kama tunaweza kumsikia dada yetu anasema kuwa changamoto kubwa ni pesa. Ina maana pesa ndio inaweza kubeba kila kitu, na pesa ndio chanzo cha vitu kuweza kuvunjika kama mahusiano na kadhalika. Maana mtu anapoingia kwenye mapenzi anaamini kuwa chochote anachohitaji atakipata kwa wakati, na pale anapokuja kuona wewe si msaada tena kwake, basi anaona haina haja ya kuwa na mahusiano ambayo hayana faida, na ndio changamoto ambapo inapoweza kuja. Sasa swali lingine naomba nikuulize, na kwa nini maana sasa hivi nimesikia wanawake wengi sana wakiwa wakilalamika kuwa mwanaume pindi utakapompa tu taarifa kuwa na ujauzito wako, ni wachache sana wanaopokea kwa furaha, lakini wengi inaweza ikawa ndo chachu ya kuvunja mahusiano au raha na kukataa na kitu chenyewe, na kuna wengine wanaweza kukubali lakini asiweze kukihudumia. Hivi unafikiri nini changamoto zaidi mpaka inaweza kufanya mtu ukimpa taarifa hiyo akawa hivyo?
Kwa uelewa wangu mimi binafsi naweza nikasema mwanaume ambaye anaweza akakataa ujauzito kuna mawili. La kwanza, labda anajua wewe mwanamke una mambo mengi, kipindi hicho labda ulikuwa naye yeye, labda ukawa na mtu mwingine. Cha pili, ndo kama hivyo kukwepa majukumu. Kusema saizi anaweza akapata mtoto, anajua majukumu mengi anaweza akambana kwa sababu mtoto anahitaji mambo mengi.
Kwa hilo nalo ndo linalochangia. Aha. Sasa naomba niulize, kwa sababu kuna unasema mwingine kwamba mwanamke anaweza kawa na mambo mengi na kuna mwingine pia anaweza akawa anakwepa majukumu. Sasa unamjuaje utofauti wa mtu ambaye amekuona na mambo mengi na mtu ambaye anakwepa majukumu?
Kwa mimi binafsi naweza nikamwelezea mtu ambaye anakwepa majukumu ni mtu ambaye labda anajua yeye kabisa kwenye kipato labda hajajipata, au usikute labda ana mwanamke wake mwingine ndo kapanga kuzaa naye kama huko, umeona? Ndo hivyo ambavyo navielewa mimi.
Na ndo changamoto zinapoanzia.
Ndio.
Haya, sawa sawa. Sasa kitu kimoja, na kwa nini kama unahisi mwanaume huyu labda amekuona una mambo mengi, kwa nini pale inapofikia stage ya kuonekana umejifungua mtoto kakua anakuja kudai mwanaye?
Unakuta labda inafikia hatua kaona labda element amefanana na yeye, mtoto yani labda anakuja amefanana na yeye, umeelewa? Anajua kumbe huyu ni damu yangu huyu, japo nilikuwa nakataa nakwepa majukumu, lakini ni wa kwangu, na anaamua kukufuata na mnaendelea na maisha mengine.
Aha. Sawa sawa, hapo nimeweza kukuelewa vizuri sana, lakini swali lingine pia, kwa nini wasichana wa sasa hivi inakuwa ngumu sana kuipata ndoa, lakini inakuwa rahisi sana kuwa na mahusiano zaidi ya 30? Yaani mwanamke mmoja anaweza leo akawa na mwanaume akaachana naye, kesho tayari ana mwingine, tofauti na ile zamani ambayo watu walikuwa wakivunja mahusiano yao, kwanza anakuwa na muda wa kujiuguza majeraha kama miezi mitatu minne mbele. Anapokuja kupona majeraha, pia anaanza kuangalia chaguo lingine sahihi la mtu ambaye anayekuja. Sio kama hamna watu ambao wanakuja wanamapproach, hapana, ila anajaribu kutafakari kwa kina ili kumtafuta mtu ambaye yuko sahihi kuliko yule aliyeondoka. Lakini kwa nini saizi imekuwa tofauti? Unakuta mtu yuko kwenye mahusiano na mahusiano mengine, yaani mtu anaweza kawa na watu wawili au watatu kwa wakati mmoja, na ula mwingine anaweza akawa kwenye mahusiano hayo hayo, lakini akivunjika leo, kesho yuko kwenye mahusiano mengine bila kuvuta subira. Hivi nini chanzo au chachu ni nini unafikiri hapo?
Hapo naweza nikasema kitu kimoja, wanawake wengi sasa hivi wapo kwa ajili ya maslahi, umeelewa? Na mwanamke ambaye anaweza akavunja mahusiano leo na kesho akaanzisha mahusiano mengine, ujue huyo kabisa mapenzi ya ukweli alikuwa hana kwa huyo mwenzie. Umeona? Ndio maana anapata jukumu au anaweza akapata hisia, hata nikiachana na huyu au nimeachana na huyu, na uwezo wa kuwa na mwanaume mwingine. Umeelewa? Na isitoshe mwanamke, yani wanawake wengi wa siku hizi wanapenda, yani sio kupenda, hawana mapenzi ya ukweli. Umeelewa? Kwa sababu mtu umeacha mahusiano yako leo, kesho unaenda kudeti na mwanaume mwingine, haukuwa na mapenzi ya ukweli na yule mtu ambaye ulikuwa naye. Alafu kikubwa ambacho nakijua mimi hapo ni mambo ya pesa, wao wanaangalia pesa.
Yaani kwamba mazingira ya mtonyo umekaaje, aka maokoto. Bwana, safi sana. Bwana mtazamaji, kama unavyoweza kumsikia dada yetu, nadhani anafunguka mambo mengi sana ambayo anaweza Kuwakilisha wanawake wengine kwa yale ambayo yanaendelea na tabia iliyomo kwenye mioyo ya mabinti wa sasa, sio? Sasa na wewe pia unaniangalia, je, upo mfano huu ambao dada yetu anauzungumzia? Au sio? Sasa basi bado tuko live na tunaendelea kupiga vipindi vingine tofauti ili kuweza kujifunza mengi zaidi, lakini na maswali machache kwa dada yetu ambaye anaweza kutushauri na kutuelekeza vipi wanawake wa sasa vile mulivyo. Na nadhani kazungumzia chachu ya mtu kuweza kukataa mimba au ujauzito ni kutokana na mazingira ambayo mwanamke mwenyewe umejiwekea. Hivyo basi, ili kuweza kupata nafasi nzuri ya kuepuka haya yote, cha kwanza wewe mwanamke unapaswa kujitambua unachokifanya. Mimi nadhani ukiwa sawa kama alivyoweza kusema dada yangu, ukawa unazingatia misingi yako na ukawa kwenye msimamo ule ambao unahitajika, sidhani kama unaweza kumwambia mwenzio kuwa na ujauzito wako hauna jinsi tofauti, alafu akaweza kukukataa na kukuambia wewe ujauzito sio wangu au kukwepa majukumu yake. Nadhani hiyo yote inatokana na wewe mwenyewe, misingi na maisha ambayo umejitengenezea, si ndio dadangu?
Ndio,
Kwa maana ya kwamba kama alivyoweza kuzungumzia, unaweza kumwambia mtu na ujauzito wako, lakini mambo yako wewe binafsi yakamfanya yeye asiamini kama ule ujauzito wa kwake, na ndio maana hapo kinakuja kuzaliwa chanzo cha kuonekana wanaume wanatelekeza ujauzito na kukukataa, mimba sio yangu, na mwisho wa siku akazaliwa mtoto akikua akamfuata, kwa maana ya kwamba mtoto akaja akafanana na yeye, ndipo akajiridhisha kumbe ni damu yangu, nina haki ya kuweza kuihudumia. Lakini ujauzito akaukataa kwa sababu alikuwa hana hakika kama ni ujauzito wake, kutokana na mazingira ambayo wewe binafsi unayo na eti na status zako mtaani ambazo amezipata vile ambavyo unaishi. Kwa hiyo jirekebishe, jichunge, jitunze, kuwa na misimamo yako, mshike mpenzi mmoja, mpe taarifa hiyo, uone vile ambavyo yeye ataipokea kutokana na wewe ulivyoifikisha. Hivyo dadangu, naomba nikuulize swali moja. Wewe binafsi unaishi na mume au unaishi nyumbani?
Mi naishi na mume.
Unaishi na mume.
Ndio,
Hongera sana. Mna watoto wangapi?
wawili,
Mna muda gani kwenye mahusiano yenu?
tuna miaka 4.
Oh, hongera sana. Nilikuwa nataka nishangae kwa maelezo uliyotoa afu ionekane uko bachelor. Eh bwana, mimi niseme asante sana na nikutakie majukumu mema na maisha mema pia na mumeo, na msalimie umpendaye. Au una machache kidogo ya kuweza kuambia mashabiki watazamaji wa kipindi hichi?
Yaani kikubwa ambacho naweza nikawasihi na nikawaambia kwa siku ya leo, wanawake wengi kwa saizi tuwe na mapenzi.
Ndio. Hebu waangalie kwanza wakati unawaambia.
Wanawake wengi kwa saizi hatuna mapenzi ya kweli, basi tunaomba, yaani naomba mimi tubadilike, na wanaume na nyinyi pia mbadilike, tuwe na mapenzi ya kweli. Mwisho wa siku tunaweza tukaendelea kimaisha.
Safi kabisa. Bana, mimi niseme asante sana. Kazi njema. Haya. Ndugu wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Mpole TV. Hivyo basi kwa sasa niweze kusema kwamba kipindi chetu cha leo kwa leo kitakuwa kimeishia hapa, lakini usikose kufuata vipindi vingine vijavyo vingi na vingi zaidi. Hivyo basi kama unavyoweza kuona tuko mtaani kama hivi tukiwa tumepiga vipindi, lakini leo tumekuja na hili ambalo linahusiana na mahusiano, na nadhani wa kujifunza amejifunza, mwelewa kaelewa, lakini kipindi kijacho tutakuja tofauti tena. Hivyo tutazidi kuja na vitu tofauti tofauti kutokana na mazingira yalivyo. Lengo kubwa na mazumuni ni kuweza kuelewesha wewe ili uweze kuelewa na kujifunza mengi zaidi kupitia haya ambayo tunayafanya. Hivyo basi hapo hapo ulipo kaa kwa kutulia na uweze kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili kuweza kupata vitu vingi zaidi. Ni kuahidi tu mtazamaji wangu utaendelea kukutana na vitu vingi vyenye mafunzo na maadili. Chaneli hii inapatikana YouTube ambayo inaenda kwa Mpole TV, lakini pia ukiingia TikTok Mpole TV, ukiingia Instagram Mpole TV, ukiingia Facebook Mpole TV, lakini bila kusahau anayewezesha kipindi hivi kuweza kuwafikia nyuma ya kameramani, ambaye naweza kusema nyuma ya kamera, kameramani wetu ni Lufa mtu mbaya au Lufa mtu imara, ambaye anaweza kutuwakilisha mpaka kafanya kipindi hichi kukufikia hapo ulipo. Brother, shukrani sana kwako na mengi zaidi, na Mungu aendelee kukujalia na aweze kukuweka zaidi ili tuzidi kufanya mengi zaidi na zaidi. Mpenzi mtazamaji hapo ulipo, niweze kusema sina mengi sana ya kuzungumza juu yako zaidi ya kukuombea Mungu uzima, neema na baraka, ili tuzidi kuonana na uzidi kufuatia kipindi hichi. Asante sana.